Katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, tumefika hapa kwako kutaka kufahamu baada ya kusikia kwamba chama chenu kimetangaza kwamba kimetengua uamuzi wao wenu wa awali wa kutoshiriki chaguzi za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu 2025. Sijui ukweli ukoje kwa jambo hili ambalo linaenea huko mtaani. Karibu.
Ndugu zangu, kwanza ni washukuru kwa kufika kwenu hapa ili angalau kuja kubadilishana mawazo, lakini kuja kujua hicho ambacho mnakitaka kutoka kwetu kama chama ngazi ya mkoa. Labda tu nianze kwa kujitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Hamadi Satiria Ndambike Mbeare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Ndugu mwandishi, kwanza ni kwa kuwa nimesha kushukuru, sasa nirejee kwenye masuala ambayo yanahitaji ufafanuzi, kwamba umekuja ili kupata ufafanuzi kwamba mwanzo tulikuwa tumeweka msimamo na lakini kwa awamu hii tumetengua kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Ukweli uko hivi, na labda niliweke sawa kwa watu wengine na hata kwa umma na Watanzania wote. Chadema hatukuwahi kugomea kushiriki uchaguzi. Hiyo naomba ieleweke hivi. Tulichokiweka mwanzo na msimamo wetu wa mwanzo ulikuwa hivi, mnakumbuka nyie madhira ambayo tumeyapitia kama chama kwenye chaguzi za nyuma na chaguzi ndogo zikiwemo za marudio, hasa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu wa 2020. Changamoto hatutaki tuzirudie kwa sababu maumivu yake ni makubwa kwa kweli. Tulichokiamua baada ya kile tukasema hatutoshiriki uchaguzi wowote, ni kweli, mpaka pale madai yetu ya msingi yatakapokamilika. Na madai sisi ambayo tulikuwa tumeyaweka kipaumbele kikubwa ilikuwa ni kupata katiba mpya ambayo itakuwa na maslahi kwa watu wote, kwa sababu tunaamini katiba yetu tunayotumia sasa ni ya 77. Pamoja na marekebisho yake tunaona bado pana vipengele vingi, pana mambo mengi ambayo hayajakizi matakwa ya kisheria, lakini hata dunia inavyoenda, kwa sababu Tanzania ya leo sio Tanzania ya miaka 70 iliyopita. Kuna changes nyingi ambazo zimefanyika. Kwa hiyo sisi tulitaka hilo dai, lakini pia tupate tume huru ya uchaguzi ambayo ingewapelekea wananchi sasa kupata haki yao ya kikatiba na kuchagua viongozi ambao wanawahitaji wao. Kwa hiyo sisi tulifanya hivyo, na kama mtakumbukwa, baada ya mwenyekiti wetu taifa kupewa kesi ya uhaini, amekaa gerezani zaidi ya miezi 8. Alipotoka na mama akiwa madarakani aliomba kuwa na maridhiano, na sisi kama chama tulipeleka mapendekezo yetu mengi tu. Wamefanya maridhiano kwa miezi kadhaa, lakini kama chama tumeona hakuna taswira yoyote, hakuna dalili yoyote ambayo wenzetu wanataka angalau tukubaliane kufanya mabadiliko kadhaa kuelekea uchaguzi. Hakuna chochote. Sasa haina maana kwamba hatutashiriki uchaguzi. Hapana, sisi kama chama tutashiriki uchaguzi, ila kama mambo yale ya kihuni yatafanyika, ya kuengua watu kihuni, ya kupora haki za watu, mara kufukuza mawakala, tukasema kwamba hilo eneo uchaguzi hautafanyika. Sio hatutashiriki, hautafanyika. Sasa hautafanyika kwa namna gani? Sisi tunaamini kwenye nguvu za umma. Kama Watanzania wao wataona kwenye eneo lao ni afadhali mtu wao ainguliwe apite huyu mtu bila sababu za msingi, ni wao, lakini wametuhakikishia na sisi tuwahakikishie Watanzania kwamba chama cha siasa tunajiandaa sisi uchaguzi tutashiriki. Na niseme tu kwa niaba ya wanambeya na chama kwamba tumepokea tamko la viongozi wetu wa ngazi ya taifa kwa furaha na mikono miwili kwamba tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja mwaka kesho kutwa kwa maana ya 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo tumelipokea na sisi maandalizi yalishaanza hata kabla ya leo. Kwa hiyo tunapita kwenye njia zile zile kuendeleza yale ambayo wenzetu. Kwa hiyo nitoe mwito sasa kwa Watanzania wote, lakini kwa chama changu, majimbo yote ya mkoa wa Mbeya, Mbarali, Chunya, Busokelo, Rungwe, Kyela, Mbeya mjini, Mbeya vijijini, majimbo yote 7 ya mkoa wa Mbeya na kata zake zote na vijiji vyake na mitaa yake yote pamoja na vitongoji, kuendelea kujiandaa na chaguzi hizi ambazo zinakwenda kufanyika mwakani. Tuanze mapema kuangalia ni wagombea wepi ambao wana sifa, na chama kilishatangaza kwamba wale wote ambao wana nia ya kugombea aidha udiwani, wenyekiti wa vijiji, wenyekiti wa serikali wa mitaa kwenye majiji, Waanze kufanya hivyo, lakini wale wanaotaka kutia nia ubunge waanze kufanya hivyo mara moja. Kwa hiyo na nafikiri ofisi ziko wazi kwa wale wanaogombea ubunge, ofisi yetu iko wazi ya mkoa, walete, lakini wapeleke na kanda pale. Wale wanaogombea udiwani tulisema barua zao zielekezwe kwenye majimbo yao na nakala ije mkoa, lakini wale wanaogombea kwenye serikali za mitaa kwa maana ya wenye viti wa vitongoji na vijiji waelekeze kata, lakini nakala ziende kwenye majimbo yao. Kwa hiyo si tuseme tu tumelipokea.
Kuna athari zozote ambazo zimetokea kwenye chama ama kwenye umma kutokana na ile kauli ya kwamba hamshiriki chaguzi mbalimbali na kweli hamkushiriki?
Naweza nikasema kuna baadhi zilitokea, lakini ambazo zingine ni chanya, zingine ni hasi. Na mtakumbukwa sisi baada ya tamko lile lilitoka baada ya nini? 85% mpaka 90% ya wagombea wetu wote walienguliwa nchi nzima wa serikali za mitaa.
Walienguliwa bila kupingwa au
Walienguliwa na wenzetu wakapita bila kupingwa na ninyi, kwa hiyo hakuna kura zilizopigwa. Sasa hata kwa akili tu ya kawaida, kwa jambo tu la kawaida tulikuwa na haja gani kuwaruhusu hao wachache ili wakawakilishe nani? Kwa hiyo asilimia kubwa, hata mimi kijijini kwangu, kwenye serikali tu ya kijiji watu 25 wale waliengua zaidi ya watu 20. Sasa unapeleka watu wanne halafu ukafanyaje kaka? Kwa hiyo lilikuwa ni jambo gumu. Kwa hiyo tuliweka kwenye taswira hilo. Kwa hiyo msimamo wa chama na mwelekeo mwingine ulikuwa hivyo, lakini pamoja na kwa maeneo mengine ambayo watu au wachache walipitishwa, kuna athari chanya waliipata, kwa sababu watu wao waliamini hata hao wachache angalau wangeenda kwa kila kitu ana mtazamo wake, lakini sisi tuliangalia mtazamo mpana. Kuna vijiji ambavyo hawakuenguliwa wagombea wote, ama wengine wote walipitishwa. Sasa kuna vingine walienguliwa wote. Kwa hiyo sisi tulibeba dhima ya taifa zima, sio dhima ya eneo moja moja. Sasa hiyo nafikiri kwa sasa wapokee uamuzi ambao chama kimeutangaza na waendelee na maandalizi ya kwao.
vuguvugu la uchaguzi ndani ya chama ngazi zote katika mkoa wako likoje?
Niseme tu kwamba chama kimeshatangaza pia hata uchaguzi wa ndani ya chama, na ikumbuke huko nyuma tulikuwa tunafanya uchaguzi ule mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi kama miaka nyuma ilikuwa tufanye mwaka kesho kutwa. Sasa chama kimefanya marekebisho kwanza ili tupate muda mzuri wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali. Uchaguzi wote una vurugu lake, una mambo yake, una vitu vingi. Kwa hiyo tunataka tutibu mapema. Kwa hiyo chama kulionelea hilo kimetangaza uchaguzi wa ndani ya chama ambao tumeuanza hivi sasa. Kwenye vitongoji huko watu wanachaguliwa. Juzi nilikuwepo hapa Mbarizi. Nimeona Utengule Usongwe huko wamefanya, lakini nimepata taarifa hata jana hii kata ya Salala kwa Mbarizi wamefanya kwa baadhi ya vitongoji vyao. Na hata sisi huko kwenye kata zingine nimepata taarifa Chunya wanaendelea na uchaguzi, nimepata taarifa Busokelo. Angalau ni majimbo, mimi kwenye majimbo kwenye mkoa wangu na majimbo 7. Tumeanza na majimbo 6 kwa phase hii ya kwanza, isipokuwa Mbalali ambayo tutaiendea kwa phase ya pili, kwa awamu nyingine ya pili ambayo inakuja. Kwa hiyo niseme tu linaendelea. Sasa niombe nitoe mwito kwamba viongozi hao ambao tunawachagua leo watakwenda kukishikilia chama chetu kwa miaka 4 ijayo. Hawa ndio watakwenda kutuvusha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nitoe mwito kwa viongozi wangu, kwa wanachama wenzangu wa ngazi zote kuanzia misingi mpaka hapa jimbo ambapo uchaguzi umetangazwa, kwanza wajitokeze kwa wingi kwenda kugombea nafasi, na vigezo vyetu viko wazi tu, viko wazi, uwe ni mwanachama lakini na kigezo kingine uwe unaichukia CCM kweli kweli, yaani unaichukia kweli kweli, sio kidogo, kwa sababu imeumiza wananchi. Nje ya hiyo uwe umesajiliwa kidigitali, kwa sababu tumehama kutoka analojia sasa tuko kidigitali. Sifa nyingine ya pili nafikiri ni ujasiri. Uchaguzi wa taifa letu, mnakumbuka nyie tunavyopitishwa mpela mpela. Kwa hiyo tunahitaji angalau viongozi ambao ni majasiri ambao wanaweza wako tayari kwa ajili ya mapambano kuhakikisha wanadai haki zao za msingi na haki za wananchi wao.
Ni ujasiri wa namna gani unaozungumza?
Ujasiri tunaozungumza ndio huo. Kwanza unaichukia CCM, lakini usikubali kuonewa.
CCM imekosa nini?
Kaka, na wewe unajua hata wewe mwenyewe unajua Watanzania ni wangapi wanalalamika.
Sisi hatuongozi doa, sisi hatuna serikali mpaka sasa. Ni chama tu mbadala, chama cha upinzani ambacho tunategemea 2024 tuongoze serikali za mitaa na 25 tuchukue nchi ili kuwaonyesha watu. Wewe unafahamu hakuna mahala popote ambapo pana ahueni, kila mahala pameharibikiwa. Yaani ukianza serikali kuu, serikali za mitaa, hamna kitu kinachoendelea kwenye mitaa yetu, na ninyi wewe mwenyewe mnajua kwenye mitaa yenu mlikotoka. Hali yetu ya maisha ya mtu mmoja mmoja ikoje? Hali za huduma za afya zikoje? Hali za sekta za elimu zikoje? Hali za miundombinu, barabara. Tunaenda saa hizi hali ipo ya mvua. Angalia hapa Mbalizi hapa. Hapa hakuna kitu ambacho kiko sawa sawa. Kwa hiyo tunafikiri wenzetu walishachoka na hawana njia nyingine mbadala, kwa sababu tumewapa miaka 60 zaidi ya kuwaongoza Watanzania. Hakuna chochote, hakuna changes zozote. Kwa hiyo wanastahili hakuna maendeleo, hakuna maendeleo.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema kama jambo gani?
Yote niliyoyazungumza hapo, wapi walichokifanya kizuri cha kujivunia? Hapa mfano hususan Mbalizi hapa. Tunaelekea kwenye, angalia tu hata hali ya uchafu iliyozagaa. Angalia tu maji tu, mifereji hii, tunasubiria mvua ndio ianze kusukuma takataka za kutoka kwenye majumba ya watu. Sasa sio jambo jema. Angalia watoto wetu huko, yani ukienda maeneo mengine vijijini huko, Umalila huko, watoto wanamokaa, wanavyoishi. Hapana, nenda kwenye huduma ya afya, hakuna kitu ambacho kipo sawa sawa. Leo tunavyozungumza, mfano Ilembo kule, mfano nitolee tu kata ambayo mimi natoka kata Ilembo. Kwenye mfumo wa afya wanasema kila kijiji lazima kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya. Tuna kituo cha afya sikatai, lakini nenda kwenye zahanati Ilembo tuna vijiji 10. Ninavyozungumza sana sasa, zahanati ambayo inafanya kazi kwenye vijiji vyote hivyo 10, ukiondoa Ilembo, sidhani kama kuna zahanati nyingine. Kwa hiyo sasa unaona ni asilimia ngapi? Hakuna chochote. Sasa tunaposema wamechoka, haina maana kwamba tunafunza, tuna mambo mengi ya kuwapokea wenzetu ili angalau tuongoze taifa letu.
Kwa kumalizia, 2024 2025, una salamu zozote kwa CCM?
Salamu ni nyingi kwamba wakubali kwamba sisi kama Watanzania na kama Chadema na wananchi, sio kwa takwa letu Chadema, wananchi wanahitaji wenzetu wakapokee maamuzi yatakayotolewa na wananchi, kwa sababu wameshatukubalia kwamba watatuhakikisha kutupatia kula nyingi. Kwa hiyo wenzetu wawe tayari kuachia umma, wasianze kung'ang'ania. Hii nchi ni yetu sote. Kwa hiyo hata sisi tunaenda kuongoza Watanzania hao, na hususan ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nafikiri wao watekeleze majukumu yao. CCM wanaamini kwenye dola tu kwamba wao hakuna ushindi wa hadharani miaka yote. Wanaamini kwenye dola, kwa hiyo wanaamini kutumia polisi, wanaamini kutumia migambo na magreen guard hawa. Sasa nafikiri ifike wakati tubadilike kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo tu. Kwa hiyo wewe wakubali kupokea matokeo ambayo tutakuja nayo.